Hamasika na mimi kupitia hamasa mbalimbali ambazo naziweka katika ukurasa huu, na wewe kama ni mfuatiliaji na mpenzi wa hamasa hizi unaweza kwenda kusubscribe katika ukurasa wa Fresh Motivation, na pia usisahau kusubscribe hapa hapa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button ambayo iko hapo chini, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Jiamini, ndiyo jiamini. Amini kila kitu sahihi unachokifanya kinaenda kubadili maisha yako. Amini kwenye juhudi zako unazowekeza kwenye kila jambo unalolifanya. Acha kuwa na fikra dumizi, kuwa na fikra chanya na endelevu. Jiamini, jitume, utafanikiwa. Sikia, kijana mmoja katika matembezi yake alikutana na tembo akiwa kafungwa mahali. Alishangazwa sana baada ya kuona tembo yule hakufungwa kwa kamba ngumu au nyororo, bali alikuwa kafungwa kwa kamba ndogo na nyembamba sana katika mguu wake. Yule kijana alizidi kushangaa ni kwa nini tembo pamoja na kuwa mnyama mkubwa na mwenye nguvu ashindwe kukata ile kamba ndogo na kukimbia zake. Hakuweza kufanya hivyo, hakuweza hata kujaribu kukata ile kamba ili awe huru na kukimbia zake. Kijana alikuwa na shauku sana ya kutaka kujua jibu ni kwa nini. Alimuuliza mzee aliyekuwa karibu pale ni kwa nini tembo ule aliendelea kushikiliwa na kamba ndogo ile na hakuweza hata kujaribu kuikata na kukimbia zake. Mzee alijibu, tembo alipokuwa mdogo tulitumia kamba hiyo hiyo kumfunga, na kwa umri aliofikia kamba hiyo hiyo bado inatosha sana kuendelea kumshikilia. Tangu alipokuwa mdogo aliamini hiyo kamba iliweza kumshikilia mpaka leo, na hana uwezo wa kukata na kukimbia zake, hata kujaribu kukata hawezi kutokana na imani hiyo. Sababu kubwa inayofanya tembo ashindwe kuondoka katika mafungo ya kamba ile ni imani kwamba kukata ile kamba na kuwa huru ni jambo ambalo haliwezekani. Jifunze, acha kuwa na fikra dumizi kama za tembo. Acha kuamini kwamba hutoweza kutoka hapo ulipo na kufika juu zaidi kimafanikio. Haijalishi ni kiasi gani ulimwengu unajitahidi kukuvuta nyuma. Kila wakati endelea kujituma na kuamini kwamba kitu au mambo unayotamani kuyafanikisha kwenye maisha yako inawezekana. Kuamini unaweza kuwa mtu atakayefanikiwa ni hatua muhimu sana katika kufanikisha malengo yako. Imeandikwa na Fredi Sanga. Unaweza kupitia katika ukurasa wake wa YouTube, yaani Fresh Motivation, na unaweza kusubscribe na kuturn on post notification ili hamasa nyingi zaidi kama hizi uzipate kwa wakati sahihi. Ulikuwa na mimi EDDY Eddie, so tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea hamasa zaidi ambazo zitafanya maisha yako kuwa bora zaidi. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.